Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Bana, uhali gani kwanza? Maana haya mambo ni mazito kinomanoma, lakini sometimes anaweza akasema kwamba yanatupaga furaha na amani fulani hivi katika mioyo yetu. Sasa nina stori kubwa sana kumhusu Harmonize, Hamonenga Makonde huyo CEO wa Konde Gang. Sasa kama ambavyo tunajua bwana, pale yuko mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Angela TZ na tunamfahamu vyema kabisa kwa upande fulani hivi ana matatizo ya mguu, sio miguu, ni mguu, kwa sababu ni mguu mmoja tu ambao unaonyesha kasoro fulani hivi. Sasa kama una kumbukumbu nzuri, Harmonize aliweza kuzungumza kwamba atakwenda kumsaidia Angela, it means kwamba atampeleka nje kwa ajili ya kufanya surgery ya mguu ili mradi matatizo yale yasiweze kujirudia tena. Nadhani unakumbuka hiyo issue. Sasa kuna big issue ambayo nimeweza kuipata leo kupitia hapa hapa King Po TV, utakwenda kuifahamu. Kikubwa nikwambie tu kitu kimoja, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia tafadhali sana bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinomanoma. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po underscore TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Kisachivo utakutana bango kubwa lenye logo ya King Po au utaona pale KP fulani vya kinyamwezi ya kijanja sana. Sasa issue ni kwamba Harmonize mara tu baada ya kuweza kuzungumzia jambo au sakata ya kuweza kumpeleka Angela TZ kuweza kwenda kufanyiwa surgery fulani hivi, sasa leo ameweza kuweza kufunguka, lakini pia kuna kubwa ambalo limeweza kujitokeza. Kipindi cha kwanza kabisa kabla ya Angela hajaingia Konde Gang, tuliweza kuona the way ambavyo Angela anapata tabu sana mtaani, kwa sababu alikuwa anaimba tu mtaani na vitu kama hivyo hapo, lakini pia katika maharusi na vitu kama hivyo hapo, jua kali, mvua nini, lakini alikuwa anajitahidi kadri ya uwezo wake. Haijalishi kwamba alikuwa na ulemavu wa kiasi gani ambao kiukweli labda angekuwa mtu mwingine angeweza kukata tamaa, lakini aliweza kupambana kadri ya uwezo wake ili mradi aweze kufikisha malengo yake katika sehemu husika ambayo yeye alikuwa anahitaji malengo yake yaweze kufika. Sasa mtume, naweza nikasema Mwenyezi Mungu aliweza kubariki safari ya Angela mara tu baada ya kuweza kupostiwa na baadhi ya watu, yani kumensheniwa katika posti ya Harmonize, maana Harmonize design kama alikuwa anataka msanii wa kike na vitu kama hivyo hapo, lakini mwisho siku Zari likamdondokea Angela TZ. Sasa mara baada ya kuweza kudondokea Zari pale, Harmonize hakujali kabisa matatizo ya Angela, kama ambavyo alikuwa ameweza kuongea katika media tofauti tofauti kwamba hakuangalia tatizo la mtu bali aliangalia kipaji cha mtu, na ndio kitu kikubwa sana tunapaswa pia tuweze kukifanya siku zote. Tusiangalie kwamba huyu mtu labda na hivi na hivi, tuangalie kitu chake cha msingi ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. Basi issue ikawa ni hivyo. Sasa bwana, tukaanza kuona kwamba jambo limeweza kuongeleka muda, lakini mwisho wa siku kama design ya watu wamekaa kimya. Haya, sasa Angela TZ akawa ameingia Konde Gang rasmi kabisa akiwa kama first lady wa Konde Gang. Okay fine, lakini ile ahadi sasa watu wakawa wana blame na kwaje, mbona kama ahadi haitimii, inakuwa vipi hapa kati? Sasa watu wengi kupitia account tofauti tofauti za Instagram, lakini pia jamii ambayo inamzunguka Harmonize, hapa nazungumzia wale watu ambao wanaonana na Harmonize sometimes maredioni, wapi kwa katika event tofauti tofauti, wanajaribu sana kumuuliza inakuwaje ahadi ambayo uliweza kuahidi mbele ya watu ama mbele ya umma kwamba utamsaidia Angela TZ katika matatizo yake ya mguu. Sasa kitu ambacho Harmonize ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa, ameweza kuzungumza kwamba tatizo ambalo lipo ni kwamba saizi nchi nyingi zipo katika janga la COVID-19. Kwa hiyo Harmonize ameweza kujitetea hivyo na kuzungumza kwamba yeye si kwamba ahadi hiyo bado kwamba ameipotezea au kwamba haitokuja kutokea, ila kikubwa ni kwamba anaangalia upepo kwanza wa huu ugonjwa ambao uliopo, then ukitulia basi aweze kufanya kile ambacho anahitaji kukifanya kwa Anjella. Ikumbuke kwamba tukiangalia kwetu huku TZ Tanzania kidogo tuko fresh, ni kama Magufuli kapambana basi kapambana kweli kweli. Lakini kiufupi tuko sawia kabisa na Mwenyezi Mungu, kutokana na ile imani ya kiongozi wetu aliweza kututetea mpaka hapa tulipo, lakini katika mataifa mengine bado watu wanasumbuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Harmonize kasema kwamba ahadi ya kumpeleka Anjella nje kufanyiwa surgery bado iko pale pale na atampeleka mambo akitulia. Watu bwana wamezidi kukomenti kwamba labda Harmonize kwamba alikuwa anahitaji tu kiki na vitu kama hivyo hapo, lakini bado katika hali ya majibu ya Harmonize inaonyesha wazi kabisa kwamba siku na tarehe itasoma tu, Anjella ataweza kwenda kuweza kupata surgery ya miguu kwa ajili ya kuweza kuwa poa kabisa katika kiungo chake, mradi mambo yaweze kwenda, maana ni msanii ambaye anaonekana kwa uzuri zaidi katika nyanja ya uimbaji na ni mwanamke ambaye ana kipaji kikubwa. Kwa hivyo watu wategemee tu makubwa. Hayo ndiyo ambayo Harmonize bwana akaweza kutuletea kwa siku ya leo. Nikasema sio mbaya kama nikikuletea mfuatiliaji wangu wa King Po TV, naye uweze kuyapata, uweze kuyaelewa vizuri kabisa, lakini uweze kujifunza kitu hapa kati. Sometimes unajua kuahidi kitu mbele ya umma ni kitu ambacho si kizuri sana. Naweza nikasema kwa upande wangu mimi nimejifunza kitu kama hicho hapo. Sasa kwako wewe mfuatiliaji wangu wa King Po TV, kipi ambacho umejifunza, lakini pia kipi ambacho unakiona kipo kwa upande wa Harmonize? Je, unadhani kwamba pesa zimemchenga na anashindwa kumpeleka, au unadhani kwamba tatizo la ugonjwa ndilo ambalo linasababisha Anjella mpaka sasa asipate matibabu ya mguu? Basi lolote lile ambalo wewe unalisi, dondosha comment zako hapo chini ya video yako hapo. Kishuka tu kidogo utaona kuna maandishi pale yameandikwa comment. Kwa pale write your comment, unaweza kuandika comment zako pale, lakini pia wakati unaandika fikiria pia kuweza kulike video hii hapa, alafu usisahau kama bado hujafanya hivi kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. This time take at least a few seconds, then bonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, alafu pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini pia Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Hivyo kisearch utakutana bango kubwa sana la logo ya KP, it means King Po TV. Kule Instagram search KingPo_TV, Facebook andika King Po. Bana, kuna mengi ambayo tutazidi kujulishana kupitia hapa hapa King Po TV. Kwa hiyo kikubwa tu kama ambacho nakwambia siku zote, usisahau kabisa kubonyeza maandishi mekundu yanaandikwa subscribe kwa habari nyingi kwa haraka zaidi. Utabonyeza na alama ya kengele itakayokujia, nami sina la ziada, na hii ni King Po TV, the best quality.